Siku hizi wanawake wamekuwa wathubutu sana, tofauti na zamani. Hii leo Best TV tunamwangaza mwamuzi kutoka pale nchini Rwanda ambaye ndoto zake zilikuwa ni kucheza basketball, lakini zilikwama ndoto hizo baada ya kuweza kukwamishwa na watu kudai kwamba alikuwa ni mfupi, lakini akamia katika urefa nako wakaweza kumkwamisha, lakini hakukata tamaa. Hatimaye akawa mwamuzi bora kweli kweli barani Afrika na akachaguliwa kwenda kuchezesha kombe la dunia pale nchini Qatar. Hii leo Best TV tunaiangaza historia yake kinaga ubaga. Mwamuzi huyo jina lake kamili anaitwa Salima Mukansanga. Alizaliwa mnamo mwaka wa 1988. Hivi sasa ana umri wa miaka 34. Alipokuwa na umri wa kuanzia miaka 10 alipenda sana kucheza mpira wa kikapu. Hivyo alipofikisha umri wa miaka 15 basi alitaka kujiunga na kikosi cha taifa pale nchini Rwanda ambacho kiko chini ya umri wa miaka 17 kwenye mpira wa kikapu, lakini walimkataa kwa sababu walionekana mfupi sana. Kwa hivyo watu wengi huwa wanaamini ya kwamba watu ambao wanacheza mpira wa kikapu basi ni wale watu ambao wanakuwa na kimo kirefu, kwa maana wale watu warefu. Basi aliweza kurudi nyumbani akianza kutafakari, lakini baada ya kuweza kumaliza shule ya upili aliweza kuwasiliana na shirikisho la soka pale nchini Rwanda na kuzungumza nao kuhusu ya kwamba anataka kujiunga na kozi ya uamuzi, lakini na wenyewe waliweza kumkataa kwa sababu walionekana ni mfupi, kitu ambacho kiliweza kumuumiza kweli kweli, lakini hakukata tamaa. Mwanadada huyu Salima Mukansanga akaamua kujifunza sheria 17 za mpira na baadaye akaweza kuondoka pale nchini Rwanda akaenda kujifunza uamuzi katika nchi za jirani, na baada ya kwenda kujifunza kule akaweza kufanya vizuri kweli kweli katika mafunzo yake, na hatimaye akarudi pale nchini Rwanda akaanza kuaminiwa na kuchezesha mechi za ligi ya wanawake daraja la pili, lakini pia wanaume daraja la pili. Kutokana na ubora wake, kufikia mnamo mwaka 2012 FIFA waliweza kumtunuku beji ya refali FIFA, na hapo akawa refali kamili wa FIFA. Kutokana na kuweza kuwa refa wa FIFA mwenye beji ya FIFA, ndipo akaanza kuchezesha mashindano makubwa kweli kweli kama ligi kuu nchini Rwanda, lakini pia baadaye akaongoza Olimpiki, kombe la dunia la wanawake ambalo liliandaliwa na FIFA, lakini pia akachezesha kombe la mataifa ya Afrika kwa maana AFCON. Aliweza kuchezesha vyema AFCON ya wanawake na ligi ya mabingwa barani Afrika nayo ni ya wanawake. Kutokana na uhodari wake lakini pia umahiri wake kiwanjani, FIFA mnamo mwaka 2022 wakamtunuku kuweza kuwa katika jopo la waamuzi ambao wanachezesha fainali za kombe la dunia pale nchini Qatar. Na alipofika pale nchini Qatar, mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni kati ya Ufaransa na Australia, ambapo yeye alikuwa ni photo official, na mechi hiyo iliweza kumalizika Ufaransa kuweza kushinda mabao 4-1. Hakika aliweza kupiga mwingi kweli kweli. Huyo ndiyo mwamuzi ambaye alikuwa ndoto zake kucheza basketball, mpira wa kikapu, lakini watu wakamkwamisha. Akaenda kwenye refali, lakini nako wakamkwamisha. Hakuweza kukata tamaa. Hakika mpaka hii leo ni miongoni mwa mwamuzi bora kuwahi kutokea barani Afrika. Huyo ndio Salima Mukansanga. Hakika usiweze kukata tamaa kutokana na maneno ya watu. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwili Musa.